Asikudanganye mtu. Narudia tena, nisikilize. Asikudanganye mtu yoyote, awe ni nabii, awe ni mtume, awe ni mchungaji, awe ni mzee wa kanisa, awe ni mwinjilisti. Kusuka ni ushetani, tena ni upagani. Sijapitiwa, nisikilize. Kusuka ni ushetani, tena ni upagani. Narudia tena, kusuka, enyi wadada nisikilizeni, enyi akina mama nisikilizeni. Kusuka ni ushetani na ni upagani. Leo tutaenda kuziangalia siri. Biblia inasema nini juu ya swala zima la kusuka? Biblia na Biblia peke yake itatupa majibu na tutajua. Narudia tena hii statement. Asikudanganye mtu, kusuka ni ushetani na upagani. Angalia kitabu cha Isaya sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inasema hivi: haya ni maono ya Isaya mwana wa Amozi aliyoyaona katika habari za Yuda na Yerusalemu siku za Uzia na Yothamu na Ahazi na Hezekia wafalme wa Yuda. Sikieni enyi mbingu, tega sikio enyi nchi, kwa maana Bwana amenena, nimewalisha watoto na kuwalea, nao wameniasi. Haya ni maneno ya Mungu, kwa sababu Isaya anasema ameonyeshwa maono, na maono aliyaona kipindi cha watawala wakubwa wanne, na hapo wametajwa kipindi cha utawala wa Uzia, Yothamu, Ahazi na Hezekia. Neno la Bwana linakuja kwa kinywa cha Isaya likimwambia Isaya yaone haya. Yepi? Mungu anazungumza kwa kinywa chake, enyi nchi sikieni, enyi mbingu tega sikio, kwa maana Bwana amenena, nimewalisha watoto na kuwalea, nao wameniasi. Kesi inaanza ni hivi: Mungu amewalisha na kuwalea Yuda na Yerusalemu, lakini Mungu anazungumza kwa kinywa chake kwamba hawa aliowalisha na kuwalea watoto wake anaowapenda wamemuasi. Tulia hapo. Wamemuasi na nini? Wamemuasi na nini Mungu mpaka anasema Yuda na Yerusalemu wameniasi, watoto ninaowapenda na kuwalea? Angalia kitabu hiko cha Isaya sura ya kwanza, tusogee kidogo mstari wa 3 na 4. Ona Biblia inasema hivi: ng'ombe amjua bwana wake na punda ajua kibanda cha bwana wake, bali Israeli hajui, watu wangu hawafikiri. Anasema ole wake taifa lenye dhambi, watu wanaochukua mzigo wa uovu, wazao wa watenda mabaya, watoto wanaoharibu, wamemwacha Bwana, wamemdharau yeye aliye mtakatifu wa Israeli, wamefarakana naye na kurudi nyuma. Kilio ni kikubwa. Mungu analalama na kulalamika, anasema hata ng'ombe wanajua bwana wao, punda wanajua vibanda vyao, lakini anasema watoto wangu hawa Israeli hawafikiri. Tena ni taifa ambalo limeleta mambo ya ajabu, limeleta vitu visivyoeleweka. Mungu anasema ole wao, ole wao Israeli. Mungu anasema kabisa watoto wangu hao wamefarakana nami na kurudi nyuma. Wametenda nini Israeli mpaka Mungu anasema hawana akili wala hawafikiri? Isaya 1:5 Biblia inasema, mbona mnataka kupigwa hata sasa, hata mkazidi kuasi? Kichwa chote ni kigonjwa, moyo wote umezimia. Bwana anawaambia watoto wake, mbona mnataka kupigwa hata sasa? Maanake hawa watoto wamemuasi, tumeona hapo nyuma, wameenda kinyume na mapenzi yake, amewalisha na kuwalea, lakini watoto hawa hawamsikilizi. Ole inakuja hivi, Bwana anasema mbona mnataka kupigwa nyinyi watoto? Mnataka niwaangamize kwa nini? Sasa shida iko wapi? Wameasi, wamerudi nyuma kwenye changamoto ipi? Angalia Isaya sura ya kwanza mstari wa 7 na 8, anaendelea kusema hivi: nchi yenu ni ukiwa, miji yenu imeteketezwa kwa moto, nchi yenu wageni wameila mbele ya macho yenu, nayo ni ukiwa, kana kwamba imeangamizwa na wageni, na binti Sayuni ameachwa kama kibanda katika shamba la mizabibu, kama kipenu katika shamba la matango.
Kama mji uliohusuriwa, kama Bwana wa majeshi asingalituachia mabaki machache sana, tungalikuwa kama Sodoma, tungalifanana na Gomora. Kesi kubwa. Nisikilize. Bwana anasema hata mabinti wa Yerusalemu wameacha kibanda. Na Mungu anaendelea kusema, ambayo maono haya anayaona nabii Isaya, ya kwamba wamefanana na Sodoma na Gomora. Wamefika mbali. Nisikilize rafiki yangu, Yuda na Yerusalemu wametenda maasi kiasi cha kwamba Bwana anasema nimewafananisha na Sodoma na Gomora. Kumbuka, Sodoma na Gomora kulikuwa na dhambi kubwa tatu. Moja, walikuwa wazinzi, walifanya uasherati hadharani. Pili, walikuwa na kiburi. Nisikilize, walikuwa na kiburi. Lakini tatu, walikuwa na choyo. Walikuwa na choyo. Na ziko dhambi nyingi nyingine ambazo zilikuwa ziko pale Sodoma, habari ya ushoga, habari ya ndoa ya jinsia moja ambayo wanaume na wanaume walikuwa wanakutana. Sasa kumbe Yuda na Yerusalemu, sasa kipindi cha utawala wa wafalme hawa wanne, Hezekia, Ahazi na wengine wawili, walifananishwa na Sodoma na Gomora. Ni kipindi cha kilio kikuu. Nabii wa Mungu Isaya anasimama akiwaambia, mmefanana na Sodoma na Gomora, uchafu ni mkubwa ndani ya Yuda na Yerusalemu. Na maono haya mtumishi wa Mungu anaoneshwa Isaya juu ya Yuda na Yerusalemu. Angalia Isaya 2:6, Biblia inasema, maana wewe umewaacha watu wako, nyumba ya Israeli, kwa sababu wamejaa kawaida za mashariki, nao ni wapiga ramli kama Wafilisti, na wanapana mikono na wana wa wageni. Sasa ona maono ya Isaya, Mungu anaelezea dhambi za Yuda na Yerusalemu, kwamba watu wa Yuda na Yerusalemu wamejaa kawaida za watu wa mashariki. Oh, sikiliza, wamejaa kawaida za watu wa mashariki, tena ni wapiga ramli kama Wafilisti, na wanapana migono na wana wa wageni. Kesi inayoelezewa hapa kutoka sura ya kwanza kwamba wana hawa wamerudi nyuma, wamefananishwa na Sodoma na Gomora. Bwana anamuonesha Isaya tabia kubwa tatu za Yuda na Israeli. Moja, wananapana mikono na watu wa wageni. Maana yake wanachukuliana ama wanabeba kawaida za wageni, Waashuru, Wafilisti na watu wa mataifa mengine. Lakini la pili, wamekuwa ni wapiga ramli kama Wafilisti. Manake hawa ni taifa la watoto wa Mungu, lakini wametoka kufata mienendo ya Mungu, wanawaendea waganga, wanawaendea walozi, wanawaendea wasoma nyota, wanawaendea watu wachawi. Manake wamemwacha Mungu. Lakini kesi ya tatu ukisoma hapa utaona anahitaja Mungu kwamba nao nyumba wamejaa kawaida za watu wa mashariki. Hilo jambo la tatu, kawaida za watu wa mashariki, wamejaa tabia za watu wa mashariki, wamejaa mienendo za watu wa mashariki. Watu wa mashariki hao ni akina nani? Maana yake ni nini? Kwa kuwa wamejaa kawaida za watu wa mashariki, wananapana migono na watu wageni, ni wapiga ramli kama Wafilisti. Manake wao wamebeba kawaida za watu wa mashariki, kwa hiyo wamefananishwa na Sodoma na Gomora. Maneno ya kuumiza sana. Isaya 2 fungu la 8, Biblia inasema, tena nchi yao imejaa sanamu, huabudu kazi za mikono yao, vitu vilivyofanywa kwa vidole vyao wenyewe. Wamefika mbali hao Yuda na Yerusalemu, wameanza kuabudu sanamu na wanaanza kutengeneza sanamu. Taifa la Mungu hawamwabudu tena Mungu wa mbinguni, bali wanaabudu sanamu. Ona, wamejaa kawaida za watu wa mashariki, wanapiga ramli kama Wafilisti, wananapana migono na watoto wa wageni, lakini wameitwa Sodoma na Gomora. Angalia maangamivu makubwa Bwana anayoyasema atakuja kuwapiga Yuda na Yerusalemu. Atakuja kuwapiga Yuda na Yerusalemu. Isaya 2:12 Biblia inasema, kwa maana kutakuwa siku za Bwana wa majeshi juu ya watu wote wenye kiburi na majivuno, na juu ya yote walioinuka, nayo yatashushwa chini. Bwana anatangaza vita wale wote wenye kiburi na majivuno, na juu ya yote yaliyoinuka nayo yatashushwa. Maana yake wana kiburi, wana majivuno, wamebeba kawaida za watu wa mashariki, wananapana migono na wageni, lakini wamefika mbali, wanafananishwa na Sodoma na Gomora. Watoto wa Mungu Waliowalea Mungu mwenyewe, wamelelewa katika mikono yake. Mungu anasema nimewalea na kuwakuza, lakini mmeniasi, mmeniasi. Sasa tabia hizo ni zipi za wageni? Wamenapana mikono na wageni. Tabia zipi za wageni ambazo wao wamezichukua? Ona Isaya 3 fungu la 4 hadi la 9, Biblia inasema, kwa maana Yerusalemu umebomolewa na Yuda wameanguka, kwa sababu ulimi wao na matendo yao ni kinyume cha Bwana, hata wayachukize macho ya utukufu wake, kuonekana kwa nyuso zao kwa shuhuda juu ya kufunua dhambi yao kama Sodoma, hawaifichi. Ole wa nafsi zao, kwa maana wamejilipa nafsi zao uovu. Bwana anatoa ole kwa sababu Yuda na Yerusalemu wamejaa kawaida za watu wa mashariki, tena wamefika mbali. Bwana anasema ni kama Sodoma na Gomora, tena wamefichua siri, wameweka wazi uovu wao na dhambi zao. Sasa ni jambo gani hawa watoto wa Mungu walitenda? Maana tunaona Mungu analalama juu ya Yuda na Yerusalemu. Ni jambo gani? Twende pamoja utaona. Jambo hilo ni hili hapa. Isaya 3:16 hadi 17, Biblia inasema, Bwana akasema tena, kwa sababu binti za Sayuni wana kiburi. Moja. Pili, wanaenenda na shingo zilizonyoshwa, ndiyo, na macho ya kutamani, ndiyo, wakienenda kwa hatua za madaa, na kuliza njuga kwa miguu yao. Basi kwa hiyo Bwana atawapiga binti za Sayuni kwa pele za utosini, na Bwana ataifunua aibu yao. Bwana anatangaza binti za Sayuni wanaenenda kwa kiburi, tena shingo zao zimenyoshwa, hawataki kusikiliza sauti ya Mungu. Wanaenenda kwa mwendo wa madaa, tena wanaliza njuga miguuni mwao, wamevaa vikuku katika miguu yao. Maana yake hiki kulisha, kuweka njuga hizo njuga katika miguu yao, pamoja na hicho kiburi, pamoja na huo mwendo wa madaa, hizo ni kawaida za watu wa mashariki. Maana Biblia inasema hawa walinapana mikono na wana wa wageni, walibeba kawaida na tabia za wageni. Angalia Isaya 3:18 mpaka 23, Biblia inasema, siku hiyo Bwana atawaondolea uzuri wa njuga zao na kaya zao, na pete za masikio na vikuku na taji zao na dusumari na mafurungu na vitambi na vibweta vya marashi na matalslimu na pete na zama na mavazi ya sikukuu na debwani na shali na vifuko na vioo vidogo na kitani nzuri na vilemba vya utaji. 24 anamalizia, hata itakuwa ya kuwa badala ya manukato mazuri kutakuwa uvundo, na badala ya mishipi kamba, na badala ya nywele zilizosukwa vizuri upaa, na badala ya kisibao mavazi ya kidunia, na kutiwa alama mwilini kwa moto badala ya uzuri. Bwana anaelezea kawaida hizo, tabia hizo za wapagani zilizoingia ndani ya Yuda na Yerusalemu, anawatajia. Na unaona Bwana anazungumza na mabinti wa Sayuni. Maana mabinti wa Sayuni ama wanawake hawa ndio walikuwa kitovu namba moja cha kubeba kawaida za watu wa mashariki. Anaelezea habari za pete, anaelezea habari za hereni, anaelezea habari za vikuku, anaelezea vibweta vya marashi, anaelezea dusumari, anaelezea aina zote za mapambo. Tena amefika mbali akasema mpaka waliosuka vizuri vichwa zao vitakuwa upaa. Haya yote yalikuwa si sehemu ya taifa la Yuda na Yerusalemu, bali zilikuwa ni tabia na tamaduni za watu wa mashariki ya mbali, za Wafilisti na za wageni. Lakini wana wa Israeli, Yuda na Yerusalemu, nao wametoboa masikio kuvaa heleni. Wanavaa pete katika vidole vyao, wanavaa heleni na cheni, tena wengine wanasuka mpaka nywele. Na Bwana anatangaza, sababu wana kiburi, nitakuja kuwanyoa, nitakuja kuwapiga. Habari hii ya Yuda na Yerusalemu ndiyo habari inayolihusu kanisa la siku za leo. Sauti ile ile ya mwana wa Amozi Isaya akionyeshwa maono juu ya Yuda na Yerusalemu Mimi nami leo nimesimama mkono wa kuume kuyaona maono yale yale ya kipindi kile yanatokea leo ndani ya kanisa. Ndio maana leo kanisa la Kikristo limejawa kawaida za watu wa mashariki. Kanisa leo la Kikristo tunanapana mikono na wana wa wageni. Kanisa leo la Kikristo tumekuwa wapiga ramli kama Wafilisti. Mabinti zetu, mavazi yao, mionekano yao imekuwa ni uchafu mbele za Mungu, na Bwana ametangaza atakuja kuwapiga. Na irudie statement, asikudanganye mtu, iwe ni mchungaji, ni nabii, ni mtume, ni mzee wa kanisa au ni mwinjilisti. Kusuka, kuvaa pete, kuvaa maeleni, kuvaa mabangili, kuvaa vikuku na aina yote ya uchafu, kupaka malipstiki mdomoni, sijui kuweka mawanja, hayo ni matabia ya watu wa mashariki, sio Wakristo au taifa la Mungu Israeli, Yuda na Yerusalemu. Sio. Narudia kusema sio. Katika picha hapo namuona mwanadada mmoja, huyo anaitwa Natalia, ni mwimbaji wa kundi moja la muziki linaitwa Makoma. Nikuulize swali wewe mtoto wa Mungu, kwa muonekano wa huyo dada hivyo, huo mdomo wake, hizo nywele zake za kijani, hayo makucha, tena ametoboa, ameweka kama kaeleni fulani sehemu ya jicho kwa juu, na puani ametoboa, ameweka kieleni, domo lake lilivyokuwa jekundu. Nikuulize swali, na hiyo suruali aliyoivaa ambayo ukiona na hizo high heels imechanika chanika, inamuonesha mapaja. Hivi huyu anayeimba gospel, huyu ndo ananipeleka mimi na wewe kwenda mbinguni? Hili ndio fundisho leo ndani ya makanisa yetu ya kwamba Mungu haangalii muonekano wa nje, anaangalia moyo, anaangalia moyo. Huyu ndo anatuimbia mimi na wewe twende mbinguni, mimi na wewe twende mbinguni. Acheni uzinzi wa kiroho ndugu zangu, sio kweli. Na anayeimba hivi, anayefanya hivi, anapoelekea yeye ni kwenye ziwa la moto, kwenye ziwa la moto. Na mabinti wengi, wanawake wengi, hii ndio mionekano yao. Hata ndani ya makanisa leo ya Kikristo, hii ndio mionekano yao. Na utawaambia nini wakuelewe? Hawatakusikiliza, bali watataka kuendelea na hali hii ya kusuka na hali hii ya mionekano hii mibaya. Nadhani kwenye picha yako unaona hapo picha ya lipstick nyekundu. Nikupe tu historia fupi kuhusu lipstick nyekundu ilitokea wapi. Katika kitabu kimoja kinaitwa The Naked Ape kimeandikwa na mtu mmoja anaitwa Desmond Morris, ambaye huyu ni mtafiti wa zama za zamani, akijaribu kufuatilia mambo ya maendeleo ya kijamii pamoja na mazingira. Katika kitabu chake, katika tafiti alizozifanya katika nchi ya Egypt, aligundua kwamba asili ya kupaka rangi za mdomo zilianzia Egypt au Misri. Na kipindi kile walikuwa wakipaka rangi mbalimbali za rangi tofauti tofauti, wakitoa ishara na maana tofauti kwa wenzi wao. Ikitokea mwanamke amepaka rangi nyekundu katika mdomo wake, anamaanisha kwamba yupo kipindi cha hot period ama yupo kipindi cha ovulation, siku ambayo yuko tayari kwa ajili ya tendo la ndoa. Kwa hiyo anapopaka vile mdomoni, anampa taarifa mpenzi wake ama mume wake ya kwamba yuko tayari kwa tendo la ndoa. Kwa hiyo leo hii mimi nikimwona mwanamke amepaka lipstick nyekundu mdomoni, anamaanisha kwamba yuko tayari kwa tendo la ndoa. Maana lipstick ile nyekundu inafananisha na maungo yake ya siri. Na ndio maana kufika karne ya 19 kanisa la Roman Catholic liliwakataza waumini wake kupaka lipstick nyekundu, wakisema kwamba ni ufuksa na ibada za kishetani. Kwa washiriki wote wa kanisa walikatazwa. Lakini leo huwezi kuwakataza, bado wanaendelea. Lakini bado kipindi wakienda kuabudu miungu yao pale Misri, walikuwa wakipaka rangi nyekundu katika midomo yao, wakimaanisha kwamba wanaenda kuabudu. Kipindi cha kuabudu mungu Mars, mungu wa vita anaitwa War God, walikuwa wakipaka rangi nyekundu wakiashiria kwamba wako tayari katika vita pamoja na mungu wao. Ni ishara ama saini ya mungu wao. Wakipaka rangi ya njano, wakipaka rangi ya kijani na rangi nyingine zote ambazo zilikuwa zinapakwa katika midomo yao zilikuwa ni ishara na ibada za miungu. Lakini leo Wakristo wanapaka wakiona kwamba ni urembo wa kawaida, kumbe nao wananapana mikono pamoja na ibada za kishetani na ufuksa. Leo hii utaona mabinti wanaopatikana huku mjini wote ni weupe, Nadhani kwenye picha yako unaona hizo lotion mbalimbali. Hizi lotion zinaenda kemikali mbili, moja inaitwa mercury, mingine inaitwa hydrochloride, ambapo ukipaka lotion hii katika ngozi yako, baada ya muda fulani inasababisha ngozi inakuwa nyororo, inavutia, inakuwa nzuri, unakuwa na muonekano mzuri, lakini inasababisha kuua melanini za ngozi, lakini mwisho wa siku inaleta shida ya kupata kansa ya ngozi, lakini baadaye pia kuja kupata changamoto ya uzazi. Ndio maana leo kesi za magonjwa ni nyingi, wanataka kuleta urembo. Kliniki ya mbinguni imekumba wewe mweusi, unataka kujibadilisha rangi. Unataka kujibadilisha rangi. Utakutana leo na wadada wengine mtaani wamevaa nikabu kufunika nyuso zao. Sio kwamba wanavaa vile kwamba wao ni wachadini kweli kweli, bali sura zao hazifai, maana wameungua na malosheni, ngozi zao zimekakacha. Ukiwaona wengine majuso yao mabaya yamezeeka. Hayo yote ya nini wewe mtoto wa Mungu? Yote ya nini? Yote ya nini hayo? Lakini bado asili ya kusuka ilitoka mbali kidogo. Nadhani kwenye picha unaona staili mbalimbali za kusuka, watu wakiwa wamesuka staili mbalimbali. Sasa Timotheo wa kwanza 2:9 Biblia inasema hivi: hivyo na wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani. Kwa hiyo Biblia inasema wanawake na wajipambe kwa kujistiri, si kwa kusuka nywele. Tukiona neno si linamaanisha ni ukanushi. Na ukiangalia kitabu cha Petro wa kwanza 3:3 anasema kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na mavazi. Katika Biblia ya Kiingereza anasema arranging the hair. Sasa watu wa Asia ya Kati kipindi hiko pamoja na Ulaya, nadhani mnaonaga wazungu wana manywele marefu, na hata katika tafiti zako kwa kawaida hautaweza kumwona mzungu amesuka, na nywele zao zile ni ndefu tu, wanazifungaga tu vizuri. Kwa Biblia inavyosema si kwa kusuka, watu walianza kusuka. Nadhani kwenye picha hapo unaona namna huyo mwanamke alivyoyafunga manywele yake. Huo ndio usukaji, arranging. Walikuwa wanaongezea vitu vingine. Na ndio maana katika kitabu cha Isaya lugha ya Kiingereza inasema elaborating other hair dressing style, maana yake kuongezea style nyingine katika akili, katika kichwa. Na unaona hizo zote Biblia imekataza. Leo wanawake wanasuka manywele marefu. Hayo manywele ukiyaona ni malasta wameyasuka, na ukiangalia vizuri walivyozisuka zinafanana na aina fulani ya gamba la kobra. Nitakupitisha leo kwenye ibada ya miungu ambayo ilikuwa inaabudiwa na kwa nini Mungu anakataza, anasema msisuke. Kwenye Isaya anataja kusuka, anataja pete, anataja vitu vyote. Kuna mungu mmoja anaitwa Medusa. Mungu Medusa, nadhani unaona katika screen yako. Medusa was a priest to the goddess Athena, the virgin goddess of wisdom and battle. One requirement to be priest for Athena is that young woman should be virgin and give their life to the goddess. One day, Poseidon or Neptune, the god of the sea and the revival of the Athena, saw Medusa and was amazed them. Historia inaonyesha kwamba kuna mungu mmoja kwa anaitwa Medusa. Na huyu mungu Medusa, ili ujiunge na ibada ya mungu Medusa, wale makuhani wa kike ilibidi wawe mabikra. Na huyu mungu Medusa aliwahi kuwa na mahusiano na mtu mmoja anaitwa Poseidon, mungu Neptune, ambao huyu Neptune, mungu Neptune, yeye alikuwa na mahusiano na huyu mungu anaitwa Medusa, ambaye Medusa kichwa chake kama kina nyoka nyoka wengi kama unavyoona hapo. Maana yake ni nini? Wale nyoka nyoka wengi ilikuwa ni ibada ambayo ilikuwa inaendelea kimiaka 300 kabla ya Kristo huko Ugirikini, na watu walikuwa wakienda kumwabudu mungu huyu Medusa, wakifanya ibada zao katika tempo moja ama katika hekalu moja linaitwa Athena, na walikuwa wanahudumu katika tempo hilo walikuwa ni wanawake. Na ili ujiunge na ibada ya mungu Medusa ilitakiwa uwe virginity, uwe bikra, na ili uwe mfuasi kamili ilitakiwa usuke nywele, na walikuwa wanasuka nywele 3, 5 na 11.
Maana ya kusuka zile nywele mithili ya kobla, kama wanawake wengi wanavyosuka, kama ukiona misuko mingi kama unaiona hapo katika picha yako, maana yake wewe inamaanisha ni mfuasi wa Mungu Medusa. Na ndio maana Mungu anawaambia Isaya kwamba acheni, waambie watu wa Israeli waache kusuka. Baada ya kusuka hizo nywele zao za kumwabudu Mungu Medusa, nitazifanya upaa. Kwa hiyo leo tutakapomwona mwanamke amesuka nywele, anamaanisha kwamba yeye ni mfuasi wa Mungu Medusa na amekubaliana na ibada ya Mungu Medusa, sio Mungu wa mbinguni. Nisikilize vizuri. Kuna mungu mwingine anaitwa Asclepius ambaye nadhani unaona historia yake hapa. Huyo Asclepius ni mungu ambaye alitokea mbali kidogo. Kipindi hiko kwa Wagiriki alikuwepo huyu mungu Asclepius ambaye alikuwa anaabudiwa, alikuwa na nguvu ya uchawi, lakini pia alikuwa anaweza kuwaponya watu kwa dawa. Watu walikuwa wakisafiri kutoka maeneo mbalimbali wakija pale kwa Wagiriki kumwabudu mungu Asclepius. Alikuwa ana nyoka, nyoka wake alikuwa anamwambia dawa ni ipi ya kumtibia mtu, na alikuwa na wafuasi wake wa kuiabudu ile dini yake, na wafuasi wake ambao walikuwa wanaabudu dini ya huyu mungu Asclepius walikuwa ni wanawake, na ilitakiwa ili waonekane ni wafuasi wasuke nywele mithili ya nyoka. Na ukiona nyoka inamaanisha ni ibilisi. Maana yake nini? Wanavosuka kichwani mithili ya gamba la nyoka, maana yake wao dhamiri zao ama kichwa chao ama akili zao zinatawaliwa na yule nyoka ama ibilisi. Na ndio maana wanawake wengi leo wanaosuka wana namna ya kujitawala vichwa vyao. Hawataki kutawaliwa tena. Wanataka kuamua wanavyotaka kuamua. Wanataka kuishi wanavyotaka wao kuishi. Kwa hiyo nikimuona mwanamke yeyote anasuka, mimi kwangu ninavyotafakari, huyo ni mfuasi wa ibada ya Mungu Medusa na Asclepius. Ni mfuasi wa Mungu Medusa na Asclepius. Hata lini mtoto wa Mungu utaachana na huu upagani ambao Bwana aliulilia sana kipindi hiko cha Isaya? Hata lini utatoka huko Babeli? Hata lini utasimama kuwa na muonekano mzuri bila kuwa na false identity? Uwe hivyo hivyo Bwana alivyokuumba, uwe hivyo hivyo natural. Lakini leo watu hawataki kuelewa. Lazima wapake lipstick, lazima wajichubue, lazima wasuke hayo manywele. Na asili ya kusuka ni ibada ya Mungu Medusa. Asili ya kusuka ni ibada za Mungu Dragon. Ukifuatilia movie za Kikorea na Kichina za madragon ya Ibilisi, watu wa kule walikuwa wanasuka, lakini leo watoto wa Mungu bado wanaendelea kusuka. Na utawaambia nini wakusikilize? Ila mimi leo nimekuja kukuambia ya kwamba asikudanganye mtu. Kusuka ni upagani na ni ibada ya ushetani. Na unaposuka wewe ni mfuasi wa Medusa. Na ndio maana kuna wakati ibada zetu hazipokelewi. Kuna wakati tunakuja kanisani ibada zetu haziendi vizuri, tunaleta maombi, maombi yetu hayajibiwi. Hii yote kwa sababu Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu. Katika ibada ambazo kuna miungu mingine inatukuzwa ndani yake, hawezi kuingia wala kuwepo. Mabinti nyanyukeni, mabinti amkeni usingizini, mabinti tokeni huko. Bwana anawaita kwa upole, Bwana anakuita kwa upole. Hii ni sauti ya Mungu rafiki yangu. Achana na kusuka, achana na hayo mambo, achana nayo, kwa sababu hayo mambo ni upagani mtupu. Hayo mambo hayampendezi mtoto wa Mungu. Narudia kulisoma hili fungu la Isaya. Labda nitakapolisoma unaweza ukanielewa rafiki yangu. Biblia inasema, kwa maana kutakuwa siku ya Bwana wa majeshi juu ya watu wote wenye kiburi na majivuno, na juu ya wote yaliyoinuka, nayo yatashushwa. Siku ya kisasi cha Mungu inakuja, ambayo wale wote wenye majivuno, wale wote wenye kiburi, ambao hawakutaka kuisikiliza sauti ya Mungu na kuyafata matakwa ya Mungu vizuri, hao, narudia kusema, hao watapigwa. Na Mungu anatangaza kabisa, hata itakuwa badala ya manukato mazuri kutakuwa na uvundo, na badala ya mishipi na kamba, Na badala ya nywele zilizosukwa vizuri upaa, na badala ya kisibau mavazi ya kidunia, na kutiwa alama mwilini kwa moto badala ya uzuri. Badala ya uzuri. Badala ya uzuri. Bwana anasema, maana wewe umewaacha watu wako, nyumba ya Israeli, kwa sababu wamejaa kawaida za mashariki, nao ni wapiga ramli kama Wafilisti, na wanapana migono na wanawake. Rafiki yangu, achana na kusuka. Narudia tena, achana na kusuka. Usimwangalie mke wa mchungaji, usimwangalie sijui mke wa nabii, usimwangalie sijui mke wa mzee wa kanisa, usimsikilize sijui nabii wetu amesema Bwana anaangalia moyoni, angalii nje. Mimi ninakukumbusha tu kama mjumbe. Biblia peke yake imetupa majibu, na historia za hapo zamani zinaonyesha kwa nini Biblia imekataa kusuka. Maana ilikuwa ni ibada za miungu Medusa pamoja na Hesperus huko kwa Wagiriki. Na bado ikaenda hii ibada ikawa inaabudiwa mpaka India, mungu Nagi, mungu nyoka. Hata Misri walikuwa wanaabudu. Na ndio maana wale wote wanaabudu mungu Nagi, mungu nyoka, walikuwa wanasuka nywele. Na haya mambo yakaenda mpaka Alexandria huko Misri. Alivyotuma Cleopatra kwenda kuchunguza Misri, akakuta wa Misri wanaabudu nyoka, nao wana kibwenzi kama cha nyoka hapa kobla, nao wanasuka nywele mithili hiyo ya nyoka. Hao wote wote ni waabudu wa hizo vitu. Na ndio maana leo kuna kodi kabisa inaingia. Ushawahi kuona wasanii wengi kutoka Marekani na Tanzania walisuka nywele, wanasuka nywele tatu. Mwaka 2022 kuja mwaka 2021, 22 na 23, huu aina ya usukaji uliingia sana. Hata katika Wasafi Festival ya mwaka 2022 wasanii wote Wasafi walisuka nywele aina tatu, na ilitoka Marekani. Maanake walikuwa wanafanya maadhimisho ya kumwabudu Mungu wa Hesperus na Medusa pamoja na Neptune ambaye ni mungu Poseidon ambaye alimuoaga mungu Medusa. Na ndio maana utaona hata mabinti wengi wanavaa eleni. Kuna eleni ziliingiaga za msalaba, kama kiduara ka msalaba kako chini, ni mungu Neptune anaabudiwa. Na tukiwaambia watoto wa Mungu msivae hereni, wanasema kwenye hereni na shida gani? Nadhani unaona katika picha yako hereni nyingi na cheni nyingi ni symbols za miungu. Ukienda pale India wana miungu zaidi ya milioni 33. Na kuna baadhi ya miungu sembo zao wanaamini kwamba ukivaa eleni yenye aina ya chapa ya mungu Shiva unapokea nguvu na ulinzi. Ukivaa alama ya mungu Neptune unapokea hiki. Nadhani unaona katika skrini yako aina zote za eleni na bangili ni symbol za miungu. Na ndio maana Mungu anawaambia watoto wake msivae pete, msivae eleni, achaneni na vikuku. Leo watoto wa Mungu hamtaki kuelewa, hivyo vitu ni ufuksa, hivyo vitu ni ushetani, hivyo vitu ni upagani. Mtoto wa Mungu, toka huko Babeli, njoo uwe na muonekano wako halisi. Kama Bwana alikuwa anataka uwe na kucha nyekundu, zingekuwa nyekundu. Kwa nini amekupa nyeupe? Kama Bwana alitaka uwe mweupe, basi ungezaliwa uzunguni. Nisikilize, kama Bwana alikuwa anaona kuvaa eleni ni sawa, tungezaliwa tukiwa na matobo ya eleni na eleni tumevalishwa. Kama kusuka ingekuwa ni sawa, tungesukwa. Hayo yote ni mambo ya kipagani, hayo yote ni mambo ya mashariki. Watoto wa Mungu, tokeni Babeli, tokeni Babeli. Mimi nami ninakusihi kwa neema ya Bwana, toka huko. Tunapoenda kuomba, rafiki yangu, kata shauri sasa, umpokee Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ninapoenda kuomba, naomba na wewe uombe kimoyomoyo. Umwambie Bwana nisaidie. Umwambie Bwana ninatamani niachane na haya mazoea. Umwambie Bwana ninatamani nitoke huko niwe na muonekano mzuri ambao Kristo anatamani tuwe nao. Maana leo umetupitisha katika kitabu cha Isaya, tumeona makaripio, tumeona Usodoma na Ugomora ambao hata leo ndani ya kanisa watu bado wana tabia hizo za Sodoma na Gomora. Ninapoenda kuomba rafiki yangu, kama uko sehemu nzuri unaweza kufumba macho, lakini kama hauko sehemu nzuri basi wewe tu unaweza kuwa unaendelea kuomba kimoyomoyo na Bwana atakubariki. Tuombe. Baba na Mungu wa mbinguni, asante kwa somo zuri la siku ya leo.
Umetufundisha watoto wako kwamba kusuka asili yake ni ushetani na upagani, na umetupitisha vizuri katika kitabu chako cha Isaya, ukimuonesha nabii wako mtoto wa Amozi Isaya maono juu ya Yuda na Yerusalemu kwamba wamejaa kawaida za watu wa mashariki, wananapana mikono na wana wa wageni, lakini bado ni wapiga ramli, lakini bado kawaambia ni wamejaa kawaida za mashariki, maana nao wamekuwa ni sawa na Wafilisti wapiga ramli. Na tena mabinti wamekuwa ni watu wenye kiburi, mienendo yao, kuvaa kwao, wamejawa kawaida za mashariki. Yale yaliyotokea kipindi kile ndiyo yanatokea leo, na mabinti wengi leo hawataki waambie chochote, na hata wakiwaambia waache hawataki kusikiliza. Lakini kwa neema yako leo, binti huyu anayenisikiliza hapa, rafiki yangu huyu, nenda kamsaidia, akawe missionary, akawafundisha marafiki zake, ndugu zake na jamaa zake, ili mradi sote tutoke Babeli turudi ndani ya kanisa lako. Maana umesema tega sikio, sisi ni watoto wako ambao umetulea, umetukuza, umetupatia mahitaji yote, lakini tumekuasi kwa kujaa upagani, na ndani ya kanisa upagani umeingia. Msaidie binti huyu, msaidie mama huyu anapokata shauri na anapoenda kubadilika. Na ujumbe huu akashare kwa marafiki zake, kwa jamaa zake, nao wote wapate kuokolewa. Neema yako yatosha. Endelea kutubariki na kutuongoza, endelea kutuhuisha, endelea kutufundisha chini ya mbingu yako. Lakini watoto wako hawa wanaonisikiliza, yamkini wanayo mahitaji kadhaa, nenda kakutane na mahitaji yao. Kambariki kijana, kambariki mama, kambariki binti, kambariki kila mmoja. Ninaamini ya kwamba mkono wako ambao sio mfupi utaenda kugusa maisha yao, ukiwatakasa na kuwaongoza, mwisho twende mbinguni. Jina lako na neema yako yatosha, maana utaendelea kuwa nasi sasa na hata milele. Maana nimeomba na kuamini kupitia jina kuu na takatifu la kwako Kristo. Amina. Nakukumbusha rafiki yangu, sisi